Bebi, hivi kweli unanipenda?
Nakupenda sana mpenzi wangu, muda mwingine sitamani hata uende mbali na mimi. Natamani tuwe pamoja muda wote, tufuatane kama kumbikumbi.
Jamani, unanifurahisha kweli mpenzi. Hebu niambie umenipendea nini?
Yaani nikianza kukutajia sababu zinazonifanya nikupende, hatutomaliza leo, maana ziko nyingi sana.
Bebi bwana, nitajie hata chochote, mi nataka kujua unanipendea nini.
Usijali mpenzi, kwa kuwa una hamu ya kujua, nitakutajia chache tu, halafu hizo zingine utazijua taratibu huko mbele ya safari.
Sawa bebi, haya niambie nakusikiliza.
Mi nakupenda wewe kwa sababu ni mzuri, unanijali, unanipa furaha na pia unanipa heshima yangu kama mwanaume, japokuwa sina kitu.
Asante sana mpenzi wangu, lakini mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi wa nini tena mpenzi?
Kama unavyojua kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana. Sasa utafanya nini ili kulinda penzi letu?
Ni jukumu letu sote kulinda penzi letu, ila mimi kama mwanaume nakuahidi nitakupenda, nitakujali, nitakulinda na nitapigana vita zako katika hali yoyote ile, na yoyote yule atakayejaribu kuingilia penzi letu sitomwacha salama. Tutagawana majengo ya serikali, mimi niende jela, yeye aende mochwari.
Asante sana bebi, angalau sasa nina amani. Hapo kweli nimeamini unanipenda.
Ondoa shaka bebi, umepata dume la mbegu.
Sawa bebi, wacha mimi niende nyumbani, ila kesho nataka nikutoe out kwa ajili ya dina. Kwa hiyo naomba ufike pale Swahili Bar saa 2 usiku, ila nitatangulia, hivyo utanikuta.
Kwa nini usingenipitia tu ili twende wote?
Hapana mpenzi, inabidi mimi niwahi kufika pale nitoe oda mapema, ili ukifika tu ukute chakula tayari.
Sawa mpenzi. Boss lady, afadhali umenipigia bosi wangu, leo nina njaa laana.
Achana na mambo ya njaa, nitakutumia pesa kidogo, ila nisikilize kwanza.
Ndo maana nakukubali bosi wangu. Haya, niambie na kusikiliza.
Kuna kazi nataka nikupe, na hiyo kazi nataka ifanyike kesho kabla ya saa 2 usiku pale Swahili Bar.
Kazi gani hiyo bosi?
Kuna jamaa mmoja nimempata, anadai ananipenda na yuko tayari kupigana vita dhidi yangu. Sasa mimi nataka kesho uje ukiwa umevaa nguo za kijeshi na uwe kama unanilazimisha penzi kwangu, nione kama ataweza kupambana na wewe.
Usiwaze mama la mama.
Wewe usiwaze, yani nikikata tu simu hapa na kutumia malipo yako, lakini kesho usiniangushe.
Kesho mi nafanya kweli, nitajiongeza mpaka utafurahi mwenyewe.
Na kutumia mwanangu.
Unajua mi nakuelewa sana we mtoto.
We kaka, mbona huelewi? Toka bwana, mpenzi wangu ameshafika.
Huyo mpenzi wako yuko wapi?
Yule pale.
Samahani sana dada, usinitafutie matatizo. Afande, we endelea naye bwana, mi huyo sio mpenzi wangu.
Lakini Alex, ulisema utapigana vita dhidi yangu, sasa mbona unanikana?
Dada, utakuwa umenifananisha, mimi sipendi kabisa ugomvi na sijawahi kupigana tangu nizaliwe. I say, huyu jamaa yako ni mtori, hakuna mwanaume hapo, mi nasepa.
Kweli nimeamini hunipendi, kumbe ulikuwa unanidanganya ulivyosema utapigana na yoyote atakayevamia penzi letu.
We ndo unipendi, yaani unataka nipigwe risasi nife? Ile si serikali ile.
Yule wala sio mwanajeshi, ni raia mwema tu, nimemleta ili nikutesti kama kweli ulikuwa unamaanisha ulichoniahidi.
Sasa ni testi gani hiyo ya kunipambanisha na mwanajeshi?
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka nikupambanishe na nani?
Si heri hata ungenipambanisha na mchungaji.